Vipi kuhusiana na fair competition Namungo na Yanga kwa mchezo wa leo?
Hilo swali umeniuliza mimi ni zuri, lakini ningependa ulielekeze kwa waandishi wetu na wachambuzi wetu wa masuala ya soka, kwa sababu wao ndo waliibua mjadala wa fair competition, wakimaanisha kwamba wao wanaamini kwa kuwa mtu fulani akidhamini timu mbili basi zile timu zina uwezo wa kufanya chochote ili mradi wakaangalia kwa sababu mdhamini anavyotaka yeye. Lakini kiuhalisia leo hapa tumepewa somo na Namungo, umenielewa? Na hutasikia, mimi nakwambia hutasikia neno fair competition. Yanga imecheza, imepata sare, huyu Namungo anadhaminiwa na GSM, Yanga anadhaminiwa na GSM, lakini mpira mmeuona kama wadhaminiwi na mdhamini mmoja, wote wamekutana na roho ngumu. Sasa hutasikia neno fair competition, ndio hapo utakuja kugundua kwamba kumbe dhana haikuwa ni fair competition. Unajua waandishi nao sometime hawa wachambuzi wetu nao wanakuwa na ujanja wao fulani, anakutekenya bosi, anakuingiza kingi ili mradi umtafute na wewe chemba, umwambie bwana hebu tulia kidogo hiyo, umeona, umkatie fungu. Maisha si unajua yameshakuwa magumu. Kwa hiyo ile ilikuwa njaa competition, sio fair competition. Mimi nakataa. Kama ingekuwa fair competition basi mngeona hapa leo Yanga anatoka na ushindi. Sio amedhaminiwa na GSM wote. Lakini mwisho wa siku tusiwa discourage hawa watu ambao wanawekeza fedha. Mtu anapowekeza fedha kwenye klabu maana yake kwamba anataka kunyanyua mpira wetu. Umeona mpira umechezwa gumu kwa sababu timu zote mbili imara, lakini hao Namungo au kama inakosa fedha, mwisho wa siku utakuta vilabu tawala ni hivi vyenye fedha, sio? Umeelewa? Kwa hiyo tusitumie mjadala wa kudiscourage watu wanaoweka fedha. Wakiondoka hawa, ligi yetu itakuwa wapi? Kwa hiyo mijadala ya fair competition kama kweli inaamua kuja, basi tuanzie mbali. Unakuta mtu kwa mfano unataka kujadili fair competition, mtu anaomba kazi wa afisa habari wa klabu fulani, sawa? Yeye mwenyewe wakati huo yupo kwenye afisa habari wa klabu nyingine. Sasa hiyo ni wanaenda kucheza. Mwisho wa siku hapo ndo ukitafuta fair competition unaweza ukaipata. Sababu unatafuta huku kazi, at the same time huku una kazi kwenye klabu yako, afu vile vilabu vinakutana. Utakosa kuwa duka.
Obrey Chirwa ameshawahi kucheza Yanga na kuwa ni mchezaji mzuri na mpaka sasa hivi anaonyesha kiwango kizuri, tumeona hata katika Namungo leo ameshinda.
Now.
Lakini pia tukimwangalia mtu kama Kichuya alikuwa anasumbua toka enzi hizo, mlikuwa mkicheza Simba na Yanga, basi alikuwa anahakikisha lazima wafunge. Performance za hawa vijana unazionaje? Unahisi kwamba pengine mna uhitaji nao?
Chirwa na mechi zake. Chirwa na mechi zake. Yaani wewe Chirwa utamuona kwenye mechi tatu tu. Atacheza na Yanga, sawa, ugenini na nyumbani. Atacheza na Simba ugenini na nyumbani. Atacheza na Azam ugenini na nyumbani. Hapo ndo utaona Chirwa kafurukuta kidogo. Baada ya hapo kushne. Sasa sijui na yeye wanajiapiza kwa ngoja nikaonesha watu kwa sababu Yanga tulimwacha, umeelewa? Azam alimwacha, Simba hajawahi kucheza. Mwisho wa siku anataka aoneshe ili mradi labda timu zingine zimuone, zimsajili au Yanga imrudishe. Lakini mimi kiuhalisia niseme tu mchezaji hutakiwi kukamia mechi fulani. Mchezaji anatakiwa ucheze mechi zote. Yaani uoneshe performance yako kwenye mechi zote, sio mechi fulani tu unachagua hizi sasa ndo zina mashabiki wengi, inafuatiliwa hii mechi na watu wengi. Huyo sio uwezi kuwa mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona Chirwa mchezaji wa kawaida.
Kichuya je?
Kichuya naye ndo wale wale. Unajua Kichuya riziki yake ilikuwa imeshaisha. Basi tu analazimisha kucheza mpira lakini riziki yake ilishaisha. Hutamsikia. Si umeona akacheza leo na Yanga, hutamsikia. Akicheza na Simba ndo kabisa kwa kalenda.
Alikuwa na historia lakini hakuwafunga enzi za Yanga. Wakati anacheza Simba, akicheza na Yanga lazima wafunge.
Si alikuwa Simba, unafikiri Simba una uwezo kuifunga Yanga? Si wanasaidiwa watu wale. Simba wanasaidiwa, wanajijua wenyewe.
Jimmy Kindoki, matokeo leo yanaonekana yamekuumiza sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Hata tempa ya kuongea imepungua sana.
Ni kweli tempo unasema imepungua, lakini ndio tunasema tunaongea ili watu waweze kutuelewa zaidi. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sare, hii sare hainiumizi brother. Kwa sababu najua hii Namungo ni timu ngumu. Sawa? Imecheza, sisi tumecheza mpira, mwisho wa siku wamefunga na sisi tumefunga. Tunawaachia sasa watu waende wakachambue mechi ilikuwaje. Lakini sisi mwisho wa siku tumeokota pointi moja, tunaenda kujazilizia pale tulipo. Tunajua naye tukaribia, tumemzidi points 2, tutakuja kumshona yeye, zitabaki kuwa 5. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Na brother, wanaolalamika wengi sasa hivi utakuta sio Namungo. Sawa? Utakuta sio Namungo, utakuta kuna watu wanalalamika zifu wao ndo wamecheza. Wao wana mechi yao. Umeelewa? Wao wana mechi yao na walicheza na sisi na hawakupata matokeo. Sasa uwezi kama wewe umeshindwa, uwezi ukamtuma mtu mwingine aweze kupata matokeo. Hii Yanga kubwa, hawezi mtu akapata ushindi kwa Yanga kilele mama, watakiwa wakazane au wao basi wanakuja tarehe 11 washinde wao kama wanaweza.
Lakini sio kupiga kelele tu kama hizo mechi zao za kufurahishana mashabiki na nini ili iweze kuonekana timu yao iko vizuri, lakini kiuhalisia timu yao haiko vizuri.
Kwa hiyo Jimmy, tunasema kwamba leo kauli ya fair competition tumeizima, tumeiua kabisa.
Yaani leo ndo tumeonesha sasa mjadala wa fair competition unaishia hapa, kwamba vilabu vinatakiwa visaidiwe ili viweze kuonesha ushindani halisi na sio kutengeneza mijadala mingine yenye lengo ya kudiscourage hawa wanaowekeza. Mkitaka kujadili fair competition, anzeni na yule afisa habari, huku afisa habari huku anaomba kazi na hivyo vilabu vyote vinacheza. Fair competition ianzie kule. Lakini huku tumemaliza, tushatoa elimu inatosha. Kuhusu Pablo, huu ni ushauri. Mimi katika tembea yangu sijawahi kuona kocha anaitwa Pablo. Sawa eh? Pablo, jina la Pablo limeapia sana kwenye movies, sawa eh? Movies za kivita, movies za action, sawa eh? Nenda katafute Chuck Norris, ile Missing in Action ya kwanza na ya pili utamkuta mle Pablo Escobar, sawa eh? Ni watu ambao wameweza kawaida kwenye movie wanacheza kama maadui wakubwa hivi na nini. Lakini huku kwenye soka ninaona kama kuna kiini macho fulani ambacho wenzetu anawekewa, na hii yote ni kwa sababu ukiuliza huyu kocha ana uzuri kiasi gani, anakuonesha picha, alipiga picha na Zidane. Brother, kupiga picha, Mwana FA kapiga picha na Mourinho, naye ni kocha. Mimi nimepiga picha na Wanyama, si ndio? Kwa hiyo mimi nacheza Tottenham au niliwahi kucheza Tottenham, lakini nimepiga naye picha. Na sio huyo tu, wachezaji wengi tu wa ligi mbalimbali tumepiga nao picha, si ndio? Mimi nishawahi kwenda live mpaka na mchezaji wa timu ya Rwanda kwenye Instagram yangu live. Utaniambia kwamba na mimi nachezea kule. Kwa hiyo wakati mwingine tusidanganywe na vitu vidogo vidogo tukaaminisha watu. Simba timu yao haiko vizuri, ni mbovu hasa upande wa nyuma na kule mbele. Na wakitaka kulijua hilo, tarehe 11 sio mbali, tutawaonesha timu yao inavuja wapi.